Mtakumbuka kwamba Mwenge wa Uhuru unapita kwenye kuzindua miradi, kuweka mawe ya msingi na hata kukagua miradi mbalimbali. Na kwa mwaka huu katika manispaa yetu Mwenge wa Uhuru tutakuwa nao hapa, tutaukimbiza na tutasherekea na jamii yote ya manispaa na wale wote wanaotoka nje ya manispaa siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 kuanzia asubuhi saa 12 mpaka tarehe 12 mwezi wa 8 2024 asubuhi saa 12. Sasa katika shamra shamra hizo za Mwenge wa Uhuru, jamii ya Wanashinyanga manispaa watashuhudia miradi mbalimbali ikizinduliwa, ikikaguliwa na kutembelewa. Miradi hiyo ina thamani jumla ya shilingi bilioni 4.5 na miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mwenge wa Uhuru utakapopokelewa katika viwanja vya shule ya msingi Badakuli, moja kwa moja Mwenge utaenda kufungua madaraja mawili ambayo yanajengwa na TARURA na mwaka jana yalishawekewa mawe ya uzinduzi, mawe ya ufunguzi, na mlishuhudia Mwenge wenyewe ulifika pale, ndugu waandishi. Kwa hiyo mwaka huu kuna ongezeko pale, kwa maana Mwenge sasa hautaweka jiwe la msingi, bali atafungua barabara rasmi, yaani kama kuzindua, kwa sababu madaraja yake yamekamilika, yametumia zaidi ya shilingi milioni 249 na mradi uko tayari kwa ajili ya kukaguliwa, kupitiwa na kuzinduliwa na Mwenge kwa tarehe 11. Mradi wa pili ni mradi wa shule maalum ya watoto wetu ambao wana uoni hafifu, baadhi yao wana usikivu mdogo, wengine wana ugonjwa wa ngozi kwa maana albino. Pale kuna mradi wa shilingi milioni 213 ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iliweza kutuma pale pesa shilingi milioni 190 kujenga mabweni mawili, lakini kuna fedha ya wahisani pia ilitumwa pale na vifaa vimenunuliwa kwa ajili ya watoto uoni hafifu, usikivu. Kwa hiyo wanafundishwa pale na walimu na fedha hiyo imetumika kwa tunaenda kuzindua rasmi shughuli za pale kwenye shule. Mradi wa tatu ni mradi wa hifadhi wa mazingira ambapo kwa tarehe hiyo tarehe 11 tutaweza kuzindua utunzaji wa mazingira, tutakagua pale shughuli za ufugaji nyuki na fedha hizo zinagharimu shilingi milioni 2.1 katika eneo hilo hilo la shule hiyo maeneo ya kata hapa ya Ibinzamata. Lakini mradi wa nne ni mradi wa maji ambao upo katika eneo la Bugayambelele. Katika eneo hilo, kama mtakumbuka, mwaka jana Mwenge wa Uhuru uliweza kuzindua shughuli za maji, lakini Mwenge wa Uhuru una kazi nyingi ikiwepo kukagua na kuona kama mradi bado unaendelea. Hivyo basi mwaka huu vile vile Mwenge utafika pale kupitia huo mradi kuangalia kama bado unafanya kazi, na nikuhakikishie kwamba wananchi wanapata maji pale na wanaenjoy huduma za maji. Mradi huo una thamani ya shilingi milioni 279. Mwenge utakagua shughuli zinazoendelea. Mradi wa tano ni huko katika idara ya biashara ambapo kuna ujenzi wa soko kuu. Soko kuu imejengwa vibanda zaidi ya 100, wafanyabiashara wameshaingia kwenye vibanda zaidi ya 50, wanaendelea. Sasa Mwenge utapita pale kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Mradi huo una thamani ya shilingi bilioni 1.8. Nao utapitiwa. Wananchi niwakaribishe sana sana maeneo hayo yote, maeneo ya soko kuu ambao pia kuna kastendi kadogo, wananchi wahudhurie. Lakini mradi wa sita uko katika idara ya elimu sekondari, ambapo katika idara ya elimu sekondari Mwenge wa Uhuru utaweza kushuhudia shule bora kuwahi kutokea katika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ni shule imejengwa kwa ubora wa hali ya juu. Shule hii imejengwa shule mpya kabisa, na shukrani sana kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi cha Watanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitutumia shilingi milioni 603 kwa ajili ya kujenga shule mpya, kwa maana ya ofisi kuu ya walimu yenye viti na meza, madarasa 8 ambapo madarasa 4 yana ofisi katikati na kuna madarasa mengine 4 yasiyokuwa na ofisi. Kuna maabara, kwa maana maabara ya fizikia, maabara ya kemia, maabara ya biolojia, lakini kuna maktaba ya kusomea, kuna jengo la tehama, kuna kisima cha maji, kuna chomea taka, kuna vyoo upande wa vulana, upande wa wasichana, kila upande kuna vyoo matundu 8. Shule imekamilika kwa kiwango cha juu sana na tumebakiza mpaka chenchi ya shilingi milioni 19 imebaki baada ya kujenga shule mpya. Kwa hiyo shule hii inaenda kuzinduliwa rasmi na kufunguliwa ili ianze. Tayari kuna wanafunzi wanasoma kwenye shule, walianza mwaka huu 2024 mwezi Januari. Niwakaribishe wananchi wote. Lakini Mwenge wa Uhuru ukitoka hapo utaenda kukagua na kuweza kuweka mawe ya msingi katika hospitali yetu ya manispaa. Hii ni hospitali mpya tuliyoirithi kutoka katika iliyokuwa hospitali ya manispaa, hospitali ya rufaa, na tumefanya ukarabati, tumeweza kutumiwa fedha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shilingi bilioni 1.3 zimetumika pale katika ukarabati majengo mbalimbali ikiwepo EMD, OPD, wodi za kina mama na watoto, majengo ya upasuaji. Kwa hiyo majengo yote yatakaguliwa na kuona thamani ya fedha. Kwa hiyo nikaribishe wananchi wote wafike kwa ajili ya kuona huduma sasa zilizoboreshwa pale na serikali yetu katika hospitali ya manispaa ya Shinyanga. Mradi wa 8 ni uwezeshaji wa kikundi cha vijana, ambao hawa vijana wao wana mradi wao na sisi tumeweza kuwafanyia uwezeshaji. Wao wanashona seat cover za magari na hii biashara wanafanya kupitia kikundi chao kilichoanzishwa. Halmashauri imeweza kuwapa mikopo na vile vile kuwasaidia kuwatengenezea mazingira mazuri ya kazi. Kwa hivyo basi miradi yote kama nilivyosema, huo ndo mradi wa 8. Miradi yote kama nilivyosema utagharimu shilingi bilioni 4.5. Kwa hiyo nikaribishe wananchi wote hata wanaotoka nje ya mkoa wa Shinyanga, nje ya manispaa, waje washuhudie mbio za Mwenge. Baada hapo Mwenge utaweza kuweka kukesha katika viwanja vile ambavyo tulikesha mwaka jana, uwanja wa Sabasaba pembeni pale wa kiwanja, uwanja wa Kambarage. Niwashukuru sana wananchi kwa kuendelea kuhamasika, na hata mwaka jana tulikesha nao, tutakesha pale mpaka siku inayofuata. Kutakuwa na burudani, kutakuwa na vinywaji, tutakula, kunywa na tutacheza. Na niwakumbushe tu kwamba mwaka jana, kwa nini nawashukuru sana wananchi wa manispaa ya Shinyanga, kupitia hamasa yao na kwa kupenda serikali na kupenda miradi yao, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga iliweza kuibuka mshindi wa kwanza katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 kwenye mkoa huu, lakini ilishika nafasi ya 6 katika kanda yetu ya maeneo haya ya Ziwa. Lakini vile vile kitaifa, manispaa ya Shinyanga ilishika nafasi ya 9 katika manispaa zote za Tanzania bara ambazo zipo karibia 184. Sisi tuliibuka nafasi ya 9. Ni matumaini yetu kwamba mwaka huu wananchi wote watatuunga mkono. Rai yangu ni kwamba wananchi wote ambao Mwenge wa Uhuru ruti imepangwa kupita maeneo yao watoke nje, wajitokeze kwa wingi, waweze kushangilia Mwenge wa Uhuru. Jumla kilomita ambazo mwenge utakimbizwa katika halmashauri yetu ni 74.5.